Naam, mtazamaji wa RSM Media, karibu sana. Hapa ni katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma ambapo yanafanyika mashindano mbalimbali kwa ajili ya kusaka vipaji vya vijana wadogo wadogo ambalo limeandaliwa na CAMBIASO Sports Academy kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kusaka vipaji vya vijana wadogo wadogo. Kwa hivyo hapa tutakuja kufuatilia ama tutakuja kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao wameandaa shirikisho hili ama wameandaa mtanange huu pamoja na mashindano haya kwa ujumla, kuweza kujua ni kwa namna gani basi mashindano haya yanatija kwa vijana, hasa vijana wadogo. Mimi naitwa Emmanuel Hayuma, lakini endelea ku subscribe ama endelea kufuatilia na kusubscribe katika channel yetu ya RSM Media.
Kwa majina naitwa Stefano Matayo Mkomola, ni meneja wa kituo cha CAMBIASO Sports Management. Mchakato huu unaenda vizuri kwa sababu hapa ni sehemu yetu ya mwisho. Sio ya mwisho kama tumemaliza, ni sehemu yetu ambayo tunafanya tatu mikoa mitatu. Tumeanza Morogoro, tumekuja Iringa na sasa tunamalizia Dodoma. Kwa hiyo kutoka Dodoma tunaenda Dar es Salaam ndani ya wiki mwezi mmoja tunaenda kwenda kwa mikoa mingine kutafuta vipaji. Lengo letu sisi kubwa ni kuinua vipaji vya watoto ambao wana uwezo wa kucheza mpira lakini hawana mtu wa kuwaendeleza. Kwa hiyo sisi tumeamua kuendeleza vijana hawa kwa kupitia sehemu mbalimbali. Na sio mikoa mitatu tu ambayo tumeanza nayo, tunategemea Tanzania nzima kuimaliza. Tunaamini kwamba mikoa mingi na vipaji lakini hawana watu wa kuendeleza. Na ndio maana tumeanzisha akademi kwa ajili ya kuwasaidia vijana wenye uwezo ili tuwaendeleze kisoka.
Umri wanaanzia miaka mingapi?
Sisi tuna category tofauti tofauti. Tunaanza umri wa miaka 12, 13, 14 up to 20. Yeah.
Ni kwa wanaume peke yake ama wanawake pia wapo?
Kwa kweli ilikuwa tufanye kwa wanaume peke yake, lakini tulivyofika Iringa tulishangazwa na kitu kimoja ambacho hata tukutegemea. Alitokea dada mmoja ambaye mwenye kipaji aliweza kucheza mpira na wanaume na akaja akafunga goli. Kile kitu kilituhamasisha sana, tukaona kwamba kumbe wanawake na wanaweza. Kwa nini tuwabague? Kwa sababu tumeamua kwamba katika baada ya wanaume peke yake tuchukue na wanawake.
Jina naitwa Omaro Omari, ni mwalimu wa mpira. Mashindano ya leo yamefanyika hapa kuchagua vipaji vya hali ya juu. Vipo vipaji, watu wametoka wilayani. Nadhani zoezi limefanikiwa kwa siku ya kwanza. Kwa hiyo tuangalie kesho wanakuja kucheza tena, tuone watakaopatikana, ili mwendelezo utakaoondoka hapa ni faida ya Dodoma pia, kwa sababu tutakuwa tumetoa vipaji kutoka Dodoma.
Nini malengo yako wewe kama kocha unaoandaa vijana?
Malengo ya kwangu mimi ni mazuri pia, kwa sababu hata mimi mwenyewe na kituo changu. Kwa hiyo watakaobaki naona wazuri mimi nitawachukua, wale ambao wanaona wazuri zaidi ambao wataenda huko juu watachukuliwa juu. Kwa hiyo watakaotubarikishia tutawalea zaidi, hata wakija msimu mwingine wao wakiwa wako tayari.
Nini tukitegemee sasa kwa ambao tuko hapa tunashuhudia mashindano haya, tukitegemee nini kwa vijana hawa?
Amtegemee taifa la baadaye liwe na vipaji vya hali ya juu, kwa sababu wanatakiwa watu wengi sana. Kwa hiyo hao waliochaguliwa wanaenda kutengenezwa ili wawe wazuri zaidi huko baadaye. Kwa hiyo timu ya taifa ya baadaye itakuwa nzuri zaidi.
Mimi naitwa Yusuf Gogo, ni mwalimu wa mpira. Mashindano ni mazuri, mashindano ni mazuri. Tumeona japokuwa imekuwa haifanyiki mara kwa mara hapa kwetu Dodoma, lakini nimeona kuna vipaji vingi sana. Yeah.
Nini matarajio yako wewe kama mwalimu wa soka?
Matarajio yangu kwamba ujio wa CAMBIASO kwamba utaibua wachezaji wengi mkoani Dodoma, maana vipaji vipo lakini havionekani.
Nini unatoa ushauri gani ama wito gani kwa vijana ambao bado hawajapata huu mwamko wa kuja kushindana hapa na kuonyesha vipaji vyao?
Wito wangu kwamba vijana wajitokeze kwa wingi, kwa maana hii ndio fursa mojawapo ya wao kuweza kuonekana.
Kwa majina mimi naitwa Nelvin Stewart Mlai, ni mchezaji wa Dodoma Youth Soccer Academy. Nimeshiriki hii scouting ya CAMBIASO. Kwanza napenda kuwashukuru kwa sababu wametupatia platform ya sisi kuonekana wachezaji wenye vipaji. Naamini tunahitaji sana ma trial kama hizi, majaribio kama haya, kwa sababu kwetu yanatuongezea ujasiri pia, na tunaona kama tunaweza kufanya vipaji vyetu vikawa sehemu ya maisha yetu. So ambacho nimevutiwa nacho ni ule utaratibu uliokuwa unafanyika kwamba timu inaitwa inaingia, lakini kwa next time tunaomba kwamba utaratibu upangwe kabisa mapema ili tupate muda wa kujiandaa, kwa sababu tunaona mpaka sasa hivi tumecheza katika kipindi ambacho ni cha jua kali sana. Kwa hiyo imetuletea kidogo shida kwa wachezaji wengine, kwa sababu tunahitaji maandalizi kidogo, kufanya warm up, kufanya nini, maandalizi kuwa organized kabisa. Lakini mwisho wote napenda kuwashukuru sana CAMBIASO kwa hicho wanachokifanya, kwa sababu wanatutia moyo. Tunaamini kwamba vipaji ni vingi sana, lakini kwa wachache ambao tumepata nafasi ya kuonekana hapa, nafikiri tutafanyia kazi yale ambayo tulioelekezwa na kuongeza juhudi ili tuweze kufikia ndoto zetu.
Mmekutana na vijana wengi sana hapa, nini ambacho mmejifunza baada ya kukutana na vijana mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali?
Kikubwa ambacho nilichojifunza ni nafikiri mambo mengi sana. Kuna skills tunasema basic skills za mchezaji. Nafikiri kuna wengine unaweza kuona kabisa hawezi kureceive, hawezi kupiga pasi. Hata ule utaratibu tu wa kufika uwanjani, kuwa organized, labda ile kuitwa na mwalimu, kukaa kwa pamoja, ni vitu ambavyo tumejifunza. Kwa ambao tumeshazoea kucheza soka la mtaani kwamba tukifika tu kwenye pitch tunaanza kucheza, lakini kumbe sivyo. Unatakiwa kabla ya kufanya mechi lazima ufanye warm up, lazima ujiandae kikamilifu ili unapoingia uwanjani uweze kaoneshe performance nzuri.
Matarajio yenu yakoje ama matarajio yako mwenyewe?
Ya matarajio yangu mimi nafikiri natamani kufika mbali kupitia hichi kipaji cha mpira ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu. Naamini nina uwezo, ndio maana nimekuwa selected katika moja ya wachezaji ambao walionyesha uwezo hapa katikati ya uwanja leo.
Shukrani sana, kila la heri.
Shukrani sana.
Okay, shukrani sana. Naamini umeweza kuwasikia vijana pamoja na wadau mbalimbali wa soka, makocha, umeweza kuwasikia ni kwa namna gani ambavyo wametoa maoni yao, lakini vile vile jinsi gani ambavyo wameandaa shughuli hii ya kuweza kusaka vipaji. Mimi nikushukuru sana, endelea kusubscribe katika channel yetu ya RSM Media. Huko utaweza kupata habari mbalimbali zio za kimichezo na habari zingine. Mimi naitwa Emmanuel Hayuma, shukrani sana.